Kwamba anadaiwa benki, ametapeliwa na mtu ambaye walikuwa wanataka kufanya naye biashara, ambaye alifoji kila kitu ikiwemo signature ya mama ambaye ndio mmiliki mwenye lile eneo na ndiye aliyemuuzia mama yetu kama alivyojitambulisha mama ni mjane. Kwa process nzima ni kuna utapeli mkubwa ambao hauna shaka ya kwamba mama ametapeliwa mwenye eneo na hati zake zikatumika kukopa benki zaidi ya bilioni 1, na aliyemtapeli alichukua fedha, yeye mama hajawahi kuiona hata hiyo pesa. Na alivyoanza kufuatilia benki, benki wakamwambia tulishampa hela, kumbe mama sio signatory, jamaa yule alisaini mwenyewe na kuweka signature za mama na vidole gumba akachukua vya mke wake akabandika, ikaonekana ni mama mwenyewe ndo amesaini. Kwa hiyo process yote imeenda imejaa utapeli. Sasa hapa tumekubaliana mambo mawili. La kwanza ni kwamba kesho tunategemea kuwapata hawa matapeli waliofanya hiyo kazi. Tayari nishamwagiza mambo sasa kuanza kuwatafuta na wakina mama hawa watamuongezea detail ili wale waliokuwa wanajidai ni mapartner wao waweze kukamatwa na wafikishwe kwenye mikono ya sheria haraka iwezekanavyo. Lakini la pili, nasimamisha utaratibu na mnada. Huu mnada ni batili. Kwa hiyo kuanzia sasa wa Likanya Company Limited waliofanya kazi ya kupiga mnada ni batili. Kwa mama aliyekuwa ametakiwa kupewa muda wa siku 30 kukaa kwenye nyumba yake, yeye akakae tu milele kwa sababu ile ni makazi yake na alijenga mwenyewe kwa jasho lake. Na Jumatatu ya wiki ijayo nimemwambia nataka kukutana na benki ya KCB na huyu dalali, na nishasema hata mwanzo ya kwamba madalali wote wanaotaka kufanya udalali au kuuza majengo lazima waripoti kwa wakuu wa wilaya ili tupitie kuona hata kama ni hukumu ya mahakama, kama ni kweli ni mahakama, kwa sababu kuna watu wengine wanafoji wanatengeneza hukumu ambazo sio za kweli na kusema ni hukumu ya mahakama, kumbe wameitengeneza nje ya utaratibu. Kwa Jumatatu tutamalizia utaratibu upi utatumika na nyaraka mama huyu aweze kupata hati yake ili watu wa ardhi waweze kuzigawa hati mbili, na yule aliyehusika kutapeli naye aweze kulipa deni lake kama inavyotakiwa, sio kutumia fedha wa kina mama wanaojibidiisha kutafuta mapato kwa njia halali na hatimaye kulinda familia zao. Sasa leo hii kama tunavyoona, baba ambaye ni mme wa mama aliyemuuzia mama yetu hapa ameshaingia mpaka kwenye ugonjwa wa kuparalyze kwa sababu ya matatizo tu haya ya madalali na baadhi ya watu wengine wanaojipatia fedha kwa njia za utapeli.